Naitwa Nicodemus Mkama, ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania. Leo ni siku muhimu katika maendeleo na ustawi wa masoko ya mitaji si Tanzania tu, lakini katika ukanda wa kusini mwa Afrika, kwa maana ya kwamba leo Tanzania ni wenyeji wa nchi 16 ambazo zinatoka katika ukanda wa bara la Afrika, ambapo tunajumuika pamoja kuweza kupeana uzoefu ni jinsi gani tunaweza kutengeneza bidhaa katika masoko ya mitaji ambazo zitasaidia kuleta maendeleo endelevu katika uchumi katika nchi wanachama. Tanzania kama nchi tumeteuliwa kuja kuwa wenyeji wa mkutano huu kutokana na maendeleo ya bidhaa bunifu ambazo zimeweza kutokea katika sekta ya masoko ya mitaji hapa Tanzania, na bidhaa hizi kuwa na mafanikio makubwa ambazo zimekuwa ni bidhaa bunifu na endelevu za kwanza kutolewa katika ukanda wa SADC. Bidhaa hizo ni pamoja na hati fungani za kijani ambayo ilikuwa na mafanikio ya asilimia 284 na hati fungani yenye mlengo na mguso kwa jinsia, yani gender bond, ambayo ilikuwa na mafanikio ya asilimia 274. Lakini la kujivunia zaidi ni hati fungani ambayo imetolewa na taasisi ya serikali na uuzaji wake ulizinduliwa tarehe 22 na makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango kule jijini Tanga, ambao ni hati fungani iliyotolewa na taasisi ya Tanga UWASA, na fedha zitakazopatikana jumla ya bilioni 53.2 zitatumika kuendeleza miundombinu kwa ajili ya sekta ya maji na utunzaji wa mazingira. Mafanikio haya yameweza kuwavutia wadau na mamlaka zingine pamoja na masoko ya hisa na mitaji katika ukanda wa SADC kuja kujumuika nasi ili kuweza kujifunza na kuona ni jinsi gani Tanzania imeweza kupiga hatua na kupata mafanikio haya makubwa. Kwa hiyo tuna jukumu la kuweza kushirikiana. Swali kubwa ambalo wamekuwa wakituuliza, nini mafanikio yanayosababisha Tanzania kuwa kinara na kuweza kung'ara katika sekta ya masoko ya mitaji? Siri kubwa ni mazingira wezeshi, shirikishi ya kisera, kisheria pamoja na kiutendaji ambayo yanatolewa na serikali yetu chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo imewezesha wadau wote katika sekta ya mitaji kuweza kushirikiana na kuweza kuleta mafanikio haya chanya ambayo yanakwenda kuleta msukumo mkubwa wa kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na biashara ambazo zinakuwa endelevu. Kwa hiyo tuna jukumu la kuweza kushirikiana taasisi zote kuhakikisha kwamba bidhaa nyingi zaidi zinatumika ili kuweza kuleta uchumi shindani kwa maendeleo ya watu. Sisi kama Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania, kwanza tuna manufaa makubwa sana kushiriki katika mkutano huu. Kwanza, Tanzania kama nchi tunaweza kuitangaza nchi yetu na kuweza kujulikana. Bidhaa hizi zimeiweka Tanzania katika ulimwengu na katika ramani ya ulimwengu wa utoaji bidhaa bunifu na endelevu katika masoko ya kimataifa. Kwa hiyo kwa ubunifu huu ambao masoko ya mitaji na dhamana Tanzania tumeweza kufikia, tunaitangaza Tanzania kama nchi. Lakini vile vile tunawavutia wawekezaji wa kimataifa kuja kuwekeza katika soko letu na kuwezesha kupata fedha zikiwa fedha mbalimbali ikiwa ni pamoja na fedha za kigeni ambazo zinachochea maendeleo katika uchumi wetu.
Ladies and gentlemen, promoting sustainable capital markets in the SADC region is essential for fostering responsible investments, increasing access to finance projects and businesses that align with sustainability goals while enhancing market transparency and contributing to the overall economic development and well-being of SADC countries and citizens. COSE is expected to play a pivotal part And role in advancing sustainability by facilitating dialogue, knowledge sharing, and collaboration among stock exchanges, regulators, issuers, investors, and other stakeholders to integrate ESG considerations into capital markets practices and promote sustainable financing initiatives. The government of Tanzania, through Capital Markets and Securities Authority, has been implementing initiatives for development of innovative sustainable capital market products that have resulted into 31.2% increase in total value of investment in the capital markets to reach shillings 37.3 trillion as on 31st January 2024, and that is from Tanzania shillings 28.4 trillion as of January 31st, 2021. Some of the notable strides in the Tanzanian capital markets that has contributed to the development of innovative instruments for sustainable finance includes issuances of the green bond with a big ticket size in sub-Saharan Africa, dubbed Kijani Bond, raising Tanzania shillings 171.83 billion to finance environment-friendly projects and businesses. This bond attained success rate of 430%. And similarly, issuance of the first gender bond in sub-Saharan Africa, dubbed Jasiri Bond, raising Tanzania shillings 74.2 billion to finance small and medium-sized enterprises owned and operated by women, as well as those owned by men but producing goods and services that has direct impact to women and has been witnessed in the Tanzanian capital market. This bond attained the success rate of 297%. In addition, the Tanzanian capital market has celebrated issuance of multi-currency social bond dubbed Jamii Bond, raising shillings 212.94 billion to finance sustainability projects and businesses. This bond attained a success rate of 284%. Further, in unwavering commitment and efforts to support development of sustainable financing instruments, Tanzanian capital markets last week launched the initial public offer of Tanga Uwasa Water Infrastructure Green Revenue Bond to raise Tanzania shillings 53.12 billion for financing water infrastructure improvement and environmental conservation in Tanga City, as was explained before by the previous speaker. This green bond is a pathfinder transaction expected to showcase the subnations, institutions, and municipalities in Tanzania and SADC regions how to finance revenue-generating projects through capital market. This hands-on experience on successful development and issuance of innovative sustainable financing instruments in Tanzania capital markets lays an enriching and solid foundation for sharing experiences with COSA members during the course of this 3 days workshop. Ladies and gentlemen, the notable achievements attained in the Tanzanian capital markets are the results of conducive policy, regulatory, and operational environment accorded by the government of Tanzania under the leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. I also commend the efforts by the Capital Markets and Security Authority in implementing the notable strides in the capital markets that contributes to the attainment of the vision of the President of Tanzania in having a sustainable and competitive economy that supports human development. It is my expectation that this workshop will contribute towards further development in our capital markets in the SADC region. I urge workshop participants to make use of this opportunity to enhance their skill set so as to contribute in the transforming of our SADC markets into a dynamic and well-integrated economic bloc that attracts domestic and global issuers and investors for sustainable financing.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.